Nikaona tu dalili za tumbo, tumbo inafura.
Mhm.
Namuuliza auntie, kwani nini mbaya na mimi?
Mhm.
Mbona tumbo yangu siku hizi nguo zenye nilikuwa navaa, mbona siku hizi zinainuka?
Mhm. Mm.
So unajua hiyo siku nilikuwa mchanga, sikuwa naelewa venye hata mtu akipata mimba huwa anakaa ama venye huwa inakuwa.
Guy. Mm. Mhm. Mhm.
Haya, kukaa kaa nikaona ai, hapa maisha imekuwa ngumu, acha niende ni shida.
Mhm. Mhm. Mm. Yeah.
Nikamuuliza ni kazi gani hiyo, ndivyo aliniambililia kazi ingine iko hapa Nairobi ya agency kupelekwa Saudi.
Mm. Mm.
Haya, akanipe
Oh, akikwambia anakwambililia kazi iko Saudi, lakini agency yenyewe iko Nairobi.
Nairobi.
Okay.
Ehe. Sasa nikamwambia labda nipange na nyanyangu ili nijue kama atakubali.
Mhm.
Juu unaona, juu ni kama ni kuongea alikuwa ameongea na baba yake ama shida ilikuwa ama walikuwa wanafanyia hivyo watu wao wa kazi.
Mhm.
Kijana nikienda kwake pia yeye alikuwa anataka kunitumia nyuma.
Mm. Mhm.
Na juu unaona bado mimi nataka tu kufanya kazi na nisirudishwe
Hivyo ndivyo wanataka, hakuna mwenye anataka.
na unajua tu lazima ujing'ang'anie ili upate haki yako ya kesho kutwa.
Mm. Mhm.
Sasa mi nikavumilia kijana na baba yake.
Yeah. Mm.
Hiyo ofisi venye walinichukua, hiyo ofisi hakuna kupeleka mtu kwa hospitali.
Yeah.
Tulirushwa, nilirushwa kwa room, ilikuwa na wasichana.
Mm.
Kila asubuhi walikuwa wanatolewa, wanapelekwa sehemu nyingine wakirudishwa.
Mm.
Sasa siku moja ikafika, hiyo bado unaona sijapona sana.
Yeah.
After tuseme wiki 3 hivyo nikitumia ile painkillers. Wakakuja
Hello, sasa naendelea fiti?
poa sana. Eh, niko sawa.
Andi naona unajua hata kama kuna shida tunapitia kwa hii maisha, tunajikaza tu ili hata kama uko na shida usifanane na shida, unaona.
Eh.
So mi naitwa Mercy, huwa naweza keti chini na mtu nisikie story yake, maana watu wanapitia hali tofauti tofauti, na kupitia story yako inaweza ikakusaidia ifunze mtu mwingine kwa njia yoyote tu ile. Kwa hivyo mi naomba ujitambulishe, utuambie unaitwa nani, ndio at least watu waweze kukujua.
Kwa majina naitwa Mary Wanjiku Kamau.
Mhm.
Mimi ni mzaliwa wa Nyandarua, sehemu inaitwa Ndunduri.
Mhm. Ah, Mary.
Yeah.
So maisha yako inaanzia wapi? Pengine utupeleke through pale umekulia wapi, ndio ifike mahali tunakaa hapa sasa tunasema hii story.
Maisha yangu kulingana na venye mimi niko, nasema Mungu ametenda na Mungu ni wa maajabu.
Mhm. Mhm. Yeah.
Mimi kwetu nimezaliwa Dundori.
Mhm.
Huko ni kijiji mzuri, lakini yale mambo yenye nimepitia ni magumu sana, hata haiwezi elezeka.
Yeah. Mhm. Mhm.
Kwetu tumezaliwa watoto wanne na mimi ndiye mkubwa wao, na wazazi wetu walifariki, na hiyo wakati wenye walifariki nilikuwa mdogo, bado sikuwa nimejielewa.
Mhm. Mhm. Yeah.
Kukua kwangu nimekuwa na nyanya yangu na anti yangu, hao ndo wamenilea na pamoja na hao watoto wengine.
Mhm. Mhm.
Nilimaliza shule 2015 class 8.
Mhm.
Na venye nilimaliza shule maisha yangu haikuwa tu kama maisha kama ya hao watoto wengine.
Mm.
Juu bado pale nyumbani tukilewa na wao watoto wengine, kulikuwa na ile mashida ya nyumbani.
Mhm.
Unapata unapigwa saa zingine, saa zingine mateso hakuna, chakula.
Mhm. Mhm.
Na unaona bado we ndiye mkubwa, we ndio unafaa ujumuike na hao watoto wengine wadogo.
Mhm.
So gharama bado ilikuwa naangalia kama mimi ndiye mkubwa wao.
Ukiwa mkubwa na watoto wengine wadogo, Lazima unakuwa ni kama mzazi wa pili.
Na bado unaona nyanyangu alikuwa mdogo na anti yangu alikuwa wa kutoka akienda. So maisha ilikuwa ngumu sana. Mimi hata sijui hapa penye nimefika saa hii ni kwa neema ya Mungu. Juu yenye nimepitia tangu wazazi wangu waage ni mambo magumu sana. Nimekaa nikipigwa, kuteswa, kuonyeshwa wanaume. Mimi kama si venye, tuseme for example venye mtu kaa anafunzwa na mama yake anaambiwa. Mimi ningetamani sana nikae nilewe na mamangu ili nijue yale mambo yenye mazuri kwa msichana akiwa mdogo na venye hadi akiwa mkubwa venye anakuwa akijua. Ndio at least kama ningejua ningeweza kujiepusha na mambo mengine na maisha yangu haingekuwa venye iko kwa saa hii. Sasa mimi kwetu tuko watoto wanne na sasa wale wazazi wenye walinilea, nyanya yangu na anti yangu, walikuwa wanapitia mambo magumu sana. Haya, na sasa venye tulikuwa tunaishi na anti yangu, nyanya yangu saa zingine alikuwa anatoka anaenda kazi ya shamba kwa ajili sasa anti yangu na yeye aweze kunisaidia kukaa na hao watoto wengine. Juu unaona kuna kazi zingine singeweza kufanya kama kuwapikia wote wanne watatu. Unaona hiyo ni chakula mingi na singeweza. Sasa kwa ile wakati yenye nyanyangu alikuwa anatoka nikibaki na anti yangu, huyu anti yangu kuna mambo yenye alikuwa ananifanyia na ilikuwa inanidhulumu kimaisha. Hapo ndipo nilikuwa naona hata kama tu mzazi wa mtu wako, mtu akijaribu tu akae amsikize, ajue maana na umuhimu ya mzazi. Juu unaona huyu anti yangu mwenye nilikuanga nakaa na yeye, huyu anti yangu kila saa ilikuanga ni vita, kila saa ilikuanga tu ni, yani hakuna kitu enye alikuwa anaona ni mzuri kwangu. Juu kwenye nilikuwa sasa naishi na huyu anti yangu na shosho yangu, ilikuwa wazazi wa baba, si wazazi wa mama. Na kulingana na historia, huyu baba nilikuwa nimeoleka na mamangu alikuwa ameoleka na mimi kwa hiyo familia, kwa hiyo boma. Sasa mimi sikuwa kwa katikati ya watoto wao wengine watatu. Haya, sasa venye sasa nilikuwa nakuwa, sikuwa najua kama mimi si yuko pamoja familia moja kwa hawa watoto wetu watatu wenye tumelelewa na wao. Nilikuwa mtoto mwingine wa kando kwa familia. Lakini venye mamangu alioleka huko, ikabidi ameoleka na mimi.
Na wewe.
Haya, sasa venye nilikuwa naachwa na huyu na anti yangu, saa zingine unaona ananidhulumu, akinikumbushanga, akiniambia wewe hata wazazi wako venye walikufa hadi ni kama wewe ndio ulikuwa tashwishi kwao. Hiyo mashida yote yenye tunapitia saa hii, hata wewe huku wa huku, hata tujuangi kwa nini wewe uliacha huku ungekufa na wao.
Aui.
Sasa mimi hiyo kitu inaniuma. Venye sasa wananiambia na wananirudia, anashinda akinirudia, hiyo kitu inaniuma, najiona mpweke kabisa.
Ni uchungu juu sasa si ati ni wewe ulisababisha.
So wanashinda kunirudia na niambia mimi si wa huko, mimi sikuzaliwa huko, mimi hata si damu yao. Mara wakahaya siku moja nyanyangu sasa after nimemaliza class 8, nyanyangu akaendanga kukaa. Sasa kulikuwa na sister yake mwenye alikuwa amegonjeka, akasema ataenda akakae huko, na juu anti yangu anaonanga tunakaa naye vizuri, ndio akuje kwa muda fulani, kwa muda fulani atakuwa amerudi, kwanza tukae na anti yangu. Anti yangu venye tuliachwa na yeye, alianza kuniletea wanaume akiniambia, wewe unajua hao watu ndio wanakuja saa hii wanatupia chakula na unaona saa hii hakuna mtu wa kuenda kazi. Eh? Kwa nini huwezi fanya venye wanataka? Kumbe alikuwa anataka nilale na wao ndio apewe pesa.
Ulale na wao ndio wamlipe.
Hata sikuwa napata kitu. Yani nilale na wao, sijui kama walikuwa marafiki wake ama walikuwa wanaume wake wa kitambo, lakini sikuwa naelewa. Haya, mimi sasa nilikuwa nafanya venye anataka. Akikuja niambie, mimi nafanya venye anataka. Kukakaa Nikaona tu dalili za tumbo, tumbo inafura. Namuuliza auntie, kwani nini mbaya na mimi? Mbona tumbo yangu siku hizi nguo zenye nilikuwa navaa, mbona siku hizi zinainuka? So unajua hiyo siku nilikuwa mchanga, sikuwa naelewa venye hata mtu akipata mimba huwa anakaa ama venye huwa inakuwa. Haya, kukaa kaa nikaona ai, hapa maisha imekuwa ngumu, acha niende. Nikaona maisha ni ngumu, wacha nipigie ule nyanya yangu simu nimuone kama atakuja, at least anielezee kama ni kugonjeka ama kuna shida ingine.
Atakuja.
Venye nilikuwa naenda kumpigia, unapata huyu anti yangu juu simu ilikuwa yake, ananipiga, ananitusi, ananiambia sasa wewe unaenda kupigia nyanya yako hiyo simu, unajua chenye unakulanga tangu atoke huku nani anakuangalianga we. Maisha ikakuwa ngumu, maisha ikakuwa ngumu. Nikakuja nyanyangu kukakaa, nyanyangu akakuja. Venye alikuja ndivyo waliweza kunifafanulia na nikaambiwa kwamba mimi ni mjamzito, kwamba nimepata ujauzito. Sasa na kwa ile miaka sikuwa najitambua, sikuwa najifahamu. Ikabidi nimepotea kwa hiyo boma yao. Juu yale mambo yenye walikuwa wananionyesha, hata wewe mwenyewe ungeweza kuambia ufanye, haungeweza. Ni mambo magumu kabisa, hata nikikumbuka ni Mungu tu, ni Mungu tu amenifikisha hapa. Haya, venye nilitoka nilienda sehemu ya Nairobi, Ngara. Ngara hapo kwa bridge. Kwenda hapo nilipatana na mwanamke mmoja mwenye
Ngara ulikuwa unaenda kwa mtu unajua ama ulitoka tu ukajipata Nairobi?
Mimi nilitoka tu, unajua, unaona ile mashida yenye mtu anapatanga tu, unasema sasa it's over, ni hivyo. Mimi wacha niende kwenye tu nitafika, kwenye tu nitapatana nacho, kama ni mabaya ni mazuri, ni mimi tu nao nitang'ang'ana na Mungu wangu akuwe mbele. Sasa hata siku najua kunaitwa Ngara. Venye nilifika nikakaa, ndivyo nilijua ni Ngara na nilijua niko pande ya Nairobi. Haya, nikapatana na mwanamke mmoja alikuwa anauza nguo za mtumba. Ikabidi aniajiri kazi juu nilienda nikamuelezea. Na unaona juu ya ile ujauzito yenye nilikuwa nayo, si, yani hata hakuna mtu angeweza kuvumilia kukaa na mimi. Hata hakuna mtu hata angetaka kusikia hata venye nateseka nimwelezee. Sasa venye nilienda, huyo mama ni kama tu mtumishi wa Mungu. Akanichukua akaniambia, mimi nitakusaidia kusaidia ile maisha yako iendelee, lakini si yani anisaidie tu, bora maisha yangu ionekane ni mzuri, anisikuwe nateseka na niko mjamzito. Nikamwambia ni sawa. Huyo mama nikamfanyia kazi mwezi wa kwanza, wa pili, akaanza kunitesa, akinitusi, akiniambia mimi hadi sijaiona msichana mwenye anakuja kufanya kazi huku na ako na mimba na anakuchukua anakuweka venye nakuchukua bila kukulipisha chochote.
Chochote.
Huyo mama kitu yenye alikuwa ananisaidia nayo ni pahali pa kulala na chakula peke yake, juu pesa sikuwa napata. Na hata sikuwa, yani sikuwa na ile nguvu ya kumuitisha nimwambie nataka pesa, juu unaona najiona niko mjamzito na mashida venye ni mingi, naona acha tu nivumilie venye ananiambia, juu hakuna pahali pengine naweza enda. Hata nikikumbuka ile mashida ya nyumbani siwezi rudi huko tena. Haya, huyo mama nikamfanyia kazi, nikakaa na yeye. Sasa venye mimba ilifika miezi 6, huyo mama akaanza kunidhulumu kabisa. Nikaona guy, mimi nadhulumiwa hivi na mwanamke mwingine. Na hata labda naweza toka tena nijipatie nafasi, hata kama ni mtu ataweza kunisaidia anivumilie, hata kama tuishi na yeye. Ile maisha yenye mzuri, maisha yenye ya furaha. Nikaonanga huyo mama hapana, siwezi kukaa na yeye tena. Venye ananitreat hapana, si vizuri kabisa.
Si vizuri.
Haya, nikapotea kwa huyo mama, nikatoka kwake. Venye nilitoka kwa huyo mama, nilipatana na mwanaume alikuwa anaitwa Dickson.
Haya.
Huyo Dickson alinisaidia hadi wakati wenye nilipata mtoto. Lakini upande wa wazazi wake Kuna venye hawakuwa wananipenda juu bado pia wao walijua Dickson amenichukua nikiwa na ujauzito wa kutoka familia ingine. So bado watu wao kuna vyenye kwanza wao mashangazi wake hawakuwa wanafurahia kabisa kuniona. Haya, Dickson tulikaa na yeye, tukakaa na yeye, akanisaidia, nikapata mtoto, mtoto akakua. Sasa siku moja tukiwa tumekaa kwa nyumba, sijui kama ni sister yake, ni auntie yake ama ni cousin yake, walikuja na mamake kwa nyumba. Sasa venye walikuja wakaanza kuongea, alikuwa Mluhya. Wakaanza kuongea na ile lugha yao ya Kiluhya. Sasa unajua sikuwa naijua kabisa, lakini nilikuwa nimemwamini kama msaidizi wangu, kama mume wangu. Sasa baba mwenye ameshanilelea mtoto, amenitoa kwa shida, nilikuwa nakaa vizuri. Huyo mamake na cousin yake, nakwambia hiyo siku walikuja, sijui ni kama ni kutumwa ama ni vitu iliwaingia tu, wakajiamulia wakuje wanifukuze kutoka kwa mtoto wao, juu bado walikuwa wanamwambia huyo mwanamke si mzuri. Sasa mimi nikashindwa nitafanya aje. Nikakaa hivi, nikakaa hivi, nikaenda, nikaamua ama nirudi kwetu, nione kama wale wazazi wangu wenye niliwaacha kama watanisamehea na kama watanikubali venye niko. Juu haikuwa kupenda kwangu na sikuwa najua ni nini kinaendelea. Haya, venye nilirudi kwetu nikapatanga shosho yangu sasa. Nikamuuliza, nikamwambia mimi nimerudi na nilikosea na ningeweza kukuomba msamaha juu kuna vyenye sasa sikuwa najielewa, na ningeomba tu nikae chini at least niweze kujigundua kama at least kuna ile mambo yenye naweza jifanyia mimi. Haya, shosho yangu akakubali, akakaa na mimi, tukakaa miezi 2, 3. Ndivyo nilipatananga na beshte yangu, akaniambia kuna agency mwingine anaweza kusaidia uweze kupata kazi. Na hiyo kazi yenye utaipata hautateseka maisha yako yote. Hakuna kitu yenye itakuja yani ikusumbue, hata hii maisha yenye unakaa itakuja kuisha mashida. Nikamuuliza ni kazi gani hiyo, ndivyo aliniambililia kazi ingine iko hapa Nairobi ya agency, kupelekwa Saudi. Haya, akanipe.
Oh, akikwambia anakwambililia kazi iko Saudi, lakini agency yenyewe iko Nairobi.
Nairobi.
Okay.
Ehe. Sasa nikamwambia labda nipange na nyanyangu ili nijue kama atakubali. Juu unaona in the first process nilianzia nikapotea nyumbani bila hata kumshauri juu ya yale mambo yenye nilikuwa natendewa na auntie yangu. Tena nikarudi tena nikaona instead of nitoke nipotee tena, acha niweze kumwelezea hadi kama ni mtoto wangu, juu hakuna mtu mwingine naweza achia, ni yeye tu. Hakuna mtu mwingine naweza ita mama yangu ama baba yangu, ni yeye tu, na yeye ndiye anaweza nisaidia. Nikaenda nikaongea na yeye, nikamwelezea na akakubali, akasema ni sawa, juu unajua mtu kama amepata bahati na huo ndio muda wenye unafaa, haina shida, unaweza enda, naweza kuangalilia mtoto. Haya, venye nilienda ndo huyo mama, nikafanyiwa interview, nikapelekwa shule, nikasoma hadi ikafika wakati wenye sasa naenda kazi.
Huko mtu anafanyiwa ngoma interview pia?
Kuna vyenye unapelekwa shule at least uimprove juu unajua huko si kaa huku. Kuna ile madarasa yenye utasomea, course yenye utaenda kufanya. Kama mi nilienda na course ya nyumba. Kwa hivyo lazima ningefundishwa kama hiyo kupikia, mashine za kupikia, kufulia nguo. Najua hata mimi ni mtu wa ushago, sijazoea kitu kama hiyo.
Umezoea kufulia huko mtoni.
Hapo unabeba tu unaweka kwa besheni unafua kama umetoka. Haya, saa nikapelekwa shule, nikasoma miezi 2, nikamaliza. Nikakuja ikafikia hiyo wakati wa kuenda. We, mashida zingine, eh? Ushaitamani kurudi kwenyu kama uwezi.
Kai.
Eh? Nakwambia venye nilifika huko, hiyo nchi ni rembo.
Kila kitu iko.
Urembo nayo iko.
Magari. Wewe wacha. Lakini ile nyumba yenye nilipelekwa sijui ilikuwa ni nyumba mbaya ama ni ile mzuri ama ni ile tu yenye mtu anasemanga. Mimi ni kama nilirauka kama Mungu, hadi unashangaa kwani uliumbwa upitie mateso ama uliumbwa maisha yako ibadilike. Nikaenda nikapatananga kwa airport, tulikujiangwa, tulikuwa wasichana wanne. Tukakujiwa na kampuni ya gari ya kampuni ilikuwa ya Mwarabu.
Wanakuanga ya Mwarabu mwenye anaenda kukupea kazi.
Sasa sisi tulikujiwa kwanza na kampuni. Tukapelekwa kwa hiyo kampuni, tukakaa, huyo mama akakuja. Kuna mama sasa mwenye alitukujia after tumeshachukuliwa kutoka kwa airport. We, huyo mama akatukujia, lakini alinikujia nikiwa peke yangu, wenzangu nikawaacha. Kwa ile nyumba yenye nilipelekwa mwezi wa kwanza, huyo mama alikuwa mzuri sana. Tulikuwa tunakaa na yeye, namfanyia kazi vizuri. Lakini kuna ile shida yenye ilikuwanga na mambo na kutuma pesa. Juu unaona
Kutuma nyumbani.
Kutuma pesa ilikuwa through bank. Na huyo mama alikuwa ananielezea akiniambia yeye ajui mambo ya bank, labda nimfanyie nini, nimuelezee juu unajua tu bado watu huko bado hawajasoma sana. Nimuelezee, nimpe kadi. Akaanza kuniitisha vitu zenye hata mimi sijaijua juu hata unaona sikusoma sana. Sasa mimi nikaanza kushangaa huyu mama sasa anaweza kuwa ni nini ananiitisha, na vitu zote nimefanyiwa kutoka Kenya hadi Saudi.
Hizi ni nini?
Mimi nimefika, nataka tu nifanye kazi nipate nini, nipate pesa.
Pesa.
Huyu mama venye sasa nilimwambia mimi sijui hizo ni nini, lakini kuna kakadi kabanka tulikuwa tumepewa, tukaambiwa just in case of kama huyo mama anataka kukutumia pesa kuja nyumbani, kama hawezi kukuwekea wewe, kuna hii kadi utampea, atakuwa anakutumia kwa bank, watu wenye wanakuja wanatoa wanakuwekea. Huyo mama nikampea hiyo kadi. Kumpea hiyo kadi akakaa nayo siku ya kwanza, ya pili ikamaliza wiki. Nikaona huyu mama juu tulikuwa tumeelezwa in case of akae sana na pesa yako mwezi wa kwanza, wa pili, kama hajakupea pesa unafaa umweleze na ili umwambie anafaa kukupea pesa yako kwa muda unaofaa juu unamfanyia kazi. Kama si hivyo akurudishe kwa ile ofisi yenye alikukujia nayo. Huyo mama ikielekea mwezi wa pili nikamueleza, nikamwambia juu sasa watu wetu hawajapata hiyo pesa yenye nafanyia kazi na ni wanyonge. Kwanza hata mtoto wangu ako na nyanya yangu na hana pesa. Na sasa kuna ile maamkuli lazima wakule. Na hiyo pesa ndio walikuwa wameniongoja niwasaidie juu nilikuwa nimemwambia napata kazi. Haya, huyo mama nikamuelezea hivyo, akasema mimi namsumbua na hata sijakaa sana kwake na kazi yake sifanyangi vizuri.
Ai.
Oh, nikamwambia ni pole, lakini hata kama hataweza kutuma ajaribu aninunulie simu ingine nimuonyeshe kutumia hiyo simu. Juu simu zao akikupea hiyo simu hata huwezi elewa kitu. Hiyo simu imeandikwa na Kiarabu. Hakuna kitu unaweza shika. Hata akupea hivi ikiwa imeandikwa contact ama message, huwezi elewa. Hata akutumie pesa akuambie pesa yako ndio hii, hakuna kitu yenye unaweza elewa. Sasa mi nikaona baada yani instead of to nikuwe namsumbua, anibaie simu ili nikitaka kumwambia kitu na itype tu kwa simu nampea message. Juu mzee wake alikuwa anaelewa kizungu kidogo, si kama mama. Haya, nikaenda wakanibaia simu, lakini kuna vyenye huyo mwanaume wa huko hakuwa mzuri juu kwa hiyo miezi 2 nilikuwa nasikia yani alikuwa anakuja jioni ananiambia, "Madam, me want your." Namwambia, "Ah, no, this haram, this not good." Ananiambia, "If not good, you go back to Kenya." Sasa mi nashindwa, mimi nimeacha mtoto wangu, nimeacha nyanya yangu, sasa nitafanya nini?
Ai.
Navumilia.
Kwa mwezi wa tatu sasa ndo nikuje kufikia wa nne. Huyu mzee, kuna siku yenye huyo mwanamke hakuweko kwa nyumba, ilikuwa on Friday. Juu on Friday sana sana walikuwa wanaenda kutembea. Sasa hiyo Friday huyo mzee alikujanga akagonga mlango pa, akafungua akaniambia, "Wewe unataka nianze kukurudisha kwenu? Unasikia hadi mke wangu anateta ufanyangi kazi huku vizuri, eh? Na bado unabishana, eh? Kama utaki kurudi kwenyu unifanyie venye mimi nataka, ama sio hivyo kesho uko kwenyu na hakuna pesa yenye tunakupea." So naona kwa ile yenye nilikuwa tu nataka nifanye kazi ili nijikimu maisha yangu na nisaidie nyumbani. Nikamwambia it's okay. Kumbe huyu mzee alikuwa anataka kulala na mimi. Na hakuwa anataka kulala na mimi, alikuwa ananitumia huku nyuma nyuma, hadi saa hii bado niko na shida, bado sijapona. Alikuwa ananitumia huko nyuma. Siku moja nikamwambia hapana, mimi sitaki sasa hii tabia juu utaniharibu kabisa. Utaniharibu hata sitaweza kutembea juu kuna venye hadi ukitembea huku kwa tumbo ulikuwa unasikia kuna shida, hata ukitembea unasikia aa. Akaniambia hapana, mimi hata sitakuwa nalala na wewe peke yangu. Kuna kijana yangu mkubwa mwenye atakuwa anakuja, unampelekea vitu kwake. Sasa nyumba yake ilikuwa kando na nyumba yenye mama anaishi. So huyu mzee akaniambia kila Friday mama akitoka utakuwa unaenda kuona kijana yangu kwake. Ukimwangalia juu ni kama unaona wale wavulana wenye ni kama wale wa kubembelezwa, wale big boys wenye
Wametoniwa.
Sasa nikienda huyo kijana pia yeye sijui ni kama ni kuongea alikuwa ameongea na baba yake ama shida ilikuwa ama walikuwa wanafanyia hivyo watu wao wa kazi. Kijana nikienda kwake pia yeye alikuwa anataka kunitumia nyuma, na juu unaona bado mimi nataka tu kufanya kazi na nisirudishwe
Hivyo ndivyo wanataka, hakuna mwenye anataka.
Na unajua tu lazima ujing'ang'anie ili upate haki yako ya kesho kutwa. Sasa mi nikavumilia kijana na baba yake. Sasa ikakaa ikakaa ikafika miezi 7 kwa hiyo nyumba. So, baada ya miezi 7 Baada ya miezi 7, acha nikwambie, mashida inafanyanga mtu anaenda mbali sana na anapitia kitu yenye hata hajaipitia.
Bado wanakutumia?
Unaona huku maji ilikuwa inamwagika, nilikuwa natokwa na maji nikitembea hivi natokwa na maji. Ndivyo nilikaa nikasema, Mungu wangu ba, hii maneno yenye uliniletea kwani inakaaje? Kwa nini mbona mimi nipitie hii shida yote? Hadi nilikuwa nafikiria kujiua. Ningejiua mi saa hii singekuwa hapa. Juu imagine mtu anakutumia hadi nyama inatoka. Eh? Imagine baba na kijana yake hadi unatoka nyama, ni maji tu inatiririka. Nikasema hapana, mimi sitavumilia. Na juu alikuwa ananiambia historia, ukipatikana
Hakuna mwenye alitaka ile ya kufanya mapenzi ya ukweli ile ya kawaida ya binadamu tunajua.
Hakuna Juu unajua huyu mtu mama akikuja, mama anakutetesha haufanyi kazi vizuri. Na juu unajua tu baba venye anakufanyianga na hataki uende uambie mama, lazima tu atakwambia nitakuwa nakutetea kwa mama, ili akiteta hujafanya kazi vizuri, namwambia hapana, wachana huyo msichana akae wapi huku, ili aendelee tu kutufanyia kazi hadi kama afanye vizuri tumeweza kumvumilia na ata change. Kumbe baba alikuwa anajua chenye ananifanyia, ndio maanake alikuwa ananitetea. Nikakaa nikakaa nikaona hapana, mimi hii maisha siwezi. Hata kuketi ilikuwa shida, hiyo kazi kufanya, hadi ikafika wakati nikaona hapana, hiyo kazi sitaki tena. Kama ni kuuliwa, wacha niuliwe. Juu ilikuwa ukipatikana ukilala na mwanaume wa hiyo boma ama mtoto wa huko na ni kijana, unafaa ushikwe ama uuawe, ndivyo walikuwa wananielezea. Juu si vizuri, juu hata wao wasichana wao saa zingine hawakuwa wanatoka kwa nyumba, kusipokuwa tu waende na mama ama waende na gari yao.
Sasa mimi nilikuwa naogopa na nashangaa hii nchi ikai kaa nchi yetu yenye nimezoea. Nikaona hapana, nikakaa nikisumbua, nikasumbuka, nikaona hapana, sitaweza kuvumilia. Acha nieleze mama, lakini sikutaka kumweleza kama ni mzee wake na mtoto wake ndo alikuwa ananibaka. Nikaenda nikamwambia madam, mimi niko na shida na shida yangu imeletwa na choo yenye natumia. Juu unaona sana sana chumba chenye unakaa si chenyewe chenye wewe wenyewe watakaa. Huyo mama akaniambia ni sawa, atanipeleka hospitali. Akanipeleka hospitali mwezi wa kwanza, at least nikarecover kidogo. Haya, baba ni kama walijua nimegonjeka, so hawakuendelea kunizidisha, kunilazimisha yale ile vitendo zao wakiwa na kijana.
After wamejua sasa Mashida.
Nimegonjeka sasa. Ehe, wakaamua sasa, sijui waliamua waache ama ni huruma walinihurumia. Nikasema ni sawa, Mungu bado amenionekania, nitavumilia contract yangu ilikuwa ya miaka 2. Mama akanipeleka hospitali, akanirudisha. Sasa venye alinirudisha, kuna dawa zenye nilipewa, lakini hizo dawa hazikuwa zinanisaidia sana, lakini nilikuwa nazitumia ili nijaribu kujisaidia kufanya kazi. Juu bila hizo dawa zilikuwa za uchungu, Zilikuwa tu painkillers.
Zipunguze uchungu.
Nikasema ni sawa, acha nizitumie at least nipate haki yangu ya kesho kutwa. Nikakaa, mama anakuja, anakuja, anaenda, ananiacha na baba. Akiniacha na baba, bado nakaa na ile hofu, unaona. Sasa siku moja huyo baba akakuja kwa nyumba akaniambia, wewe unajua venye naona siku hizi ukikaa kaa hivi na mama ni kama unadhani sasa wewe umekuwa wa huku, eh? Umesahau ile mambo yenye umekuwa ukifanya na umekuwa ukifanya na mimi. Unajua hiyo mambo nimekuwa nikichukua record na naweza tuma kwa ofisi na niseme wewe ndio unakuanga ukiniita, eh? Niwe nalala na wewe, na kwa sababu ukilala na mwanamke mbele utapata mimba, ulikuwa unahofia ndo usijulikane. Eh? Unataka niseme wewe ndo unakuanga ukiniita kwa nyumba yako. Sasa hebu imagine mwanaume amekutenda, amekutumia nyuma, kijana yake amekutumia nyuma, then anakuja na kuthreaten, anakuambia ati wewe ndio huo unamuita, eh? Na saa hiyo bado hata hujapona kabisa, eh? Juu anaona tu umeanza kukaribia ama mke wake ameanza kukusaidia na matibabu. Sijui watu ni kama wanataka waache wameagisha mtu ama wanataka wafanye aje. Mimi nikambembeleza, nikalia, nikamwambia hapana, mimi familia yangu haijiwezi. Hata ukinipeleka mimi itabidi nifungwe ama niuawe kama venye sheria iko. Nikamwambia mimi sina kitu ingine ya kufanya, ilhali tu niwasikize ili muweze kunisaidia. Huyo mbaba akaanza kuambia, yani hakutaka kurudia kile kitendo. Akaanza kuambia mke wake, huyu msichana kuna vyenye anaanza kufanya kazi akiangalianga mtoto wangu wa
Wa kiume.
Na kazi yake siku hizi hailainiki, mimi simuoni kama ni msichana mzuri. Sijui kulienda aje, huyo mama akakuja akaniambia, wewe mzee wangu amekuwa na complain kwako na kazi yako si mzuri. Nikambembeleza, nikambembeleza, akasema hapana, venye nimefika hapa itabidi nimekurudisha kwa ofisi. Sasa hiyo sasa ile ugonjwa imenirudia tena. Sasa unaona hadi kazi siwezi kabisa.
Ulikuwa unaumwa tu ama ilikuwa iko na shida ingine?
Ilikuwa inauma, alafu nyama ilikuwa imetoka. Kuna nyama ilikuwa imetoka, maji ilikuwa inamwagika kila saa. Hadi kuna vitambaa zenye nilikuwa nazo ilikuwa inabidi najieka ili izuie maji isitiririke, isiende kimwagika kwa nyumba. Sasa Venye huyo mzee aliona hiyo kesi imekuwa kubwa, hali yangu ya mwili imeanza kudhoofika, akaanza kunikemea kwa mke wake, akisema mimi sifanyi kazi vizuri, mimi hadi sijui kwa nini nilikuja kwa hiyo nyumba hizo siku zote, hata yeye amejaribu kunivumilia ameshindwa. Nikasema, Mungu wangu, mbona mimi napitia hii mambo yote? Siku moja nikaamuka nikiwa nimekasirika, nikiwa yani nimeishiwa na nguvu, hata ile ya kujitia nguvu, nijiambia hapana, vumilia, bado siku zinasonga, umalize urudi. Nikashindwa hata kujikaza, nikaona hapana, mimi kitu mzuri heri niende nijiue. Nilikuwa nimeamua kujirusha juu ya ghorofa nikufe. Sasa nikienda vile nilienda, nikapata mama juu ya balcony. Hiyo asubuhi yake. Asubuhi ilikuwa asubuhi mapema sana. Nikapata mama juu ya balcony. Akaniambia, "You Kadama, you want to kill yourself?
Haiya.
Unataka mimi nianzie kuletewa mashida yote na ilhali hii magonjwa yenye unakupata ulikuja nayo na hizo ofisi zenyu haziwapimi vizuri. Eh?
Kai.
Kwa nini mnakuja huku hata hamjahitimu kusomea ama hamjatibiwa vile inafaa?" Huyo mama akanipigia makelele. Unaona hadi hii alama alikuwa ameshikanga kimob kingine kilikuwa hapo chenye tulikuwa tunaosha balcony nayo. Hii alama iko hapa, alirusha ikakuja ikanigonga ikanikata. Sasa venye waliona kesi imekuwa kubwa, wakaniambia hapana, sisi hatuwezi. Hawakuniambia, walinipack kwa gari wakanirudisha. Niliona tu huwa nimerudi hadi penye nilitoka kwa ile ofisi. Sasa mi nikashangaa, nimerudishwa kwa ofisi kwa nini? Niko mgonjwa, nimeumia kwa uso na bado unaona kwa hiyo ofisi wakikupeleka hakuna vyenye utaongeleshwa kwa Kiswahili ama Kizungu, wanaongea tu Kiarabu. Na unajua tu Kiarabu hakuna kitu yenye unaelewa. Wanakuuliza maswali chache, madam, ulikosea huyu mtu? Unamwambia ee, mimi kuna vitu zenye nilikuwa nafanya kwa nyumba na hazikuwa zinaenda sawa na venye wao wanataka.
Walikuwa wanataka.
Sasa unaona huyo director mwenye alikuwa kwa hiyo ofisi akiambiwa hivyo, anaona ni kweli, na juu sasa hujaelewa venye wamekuambia na wameongea na Kiarabu, unaona kweli ni kama wameongea kitu mzuri na ni kama hiyo kitu yenye wamekuambia, yenye wamekuuliza kwa hiyo lugha ya Kiswahili ni kama ndio walikuwa wanaongelelea, lakini hakuna hata mmoja mwenye alijaribu kusema nilidhulumiwa. Hata hawakujaribu kuniangalia mwili yangu waone kama kuna alama yoyote. Imagine wakinitesa hivyo wote, na hata kai hadi hiyo ofisi, Mungu tu awaonekanie. Hiyo ofisi venye walinichukua, hiyo ofisi hakuna kupeleka mtu kwa hospitali. Tulirushwa, nilirushwa kwa room ilikuwa na wasichana. Kila asubuhi walikuwa wanatolewa wanapelekwa sehemu nyingine wakirudishwa. Sasa siku moja ikafika hiyo bado unaona sijapona sana after tuseme wiki 3 hivyo nikitumia ile painkillers, wakakuja wakanichukua. Kumbe hao wasichana bado hupelekwa wapi? Kwa wale wanaume wenye unaona hao mataxi drivers na hao wenye huwa wanabeba hao Waarabu. Hao wasichana hupelekwa huko, wanalala na wanaume, eh? Hawa madriver, unajua kuna wenye sasa, mimi kama kwangu kuna wenye walikuwa wa Filipino na Wahindi ndio walikuwa wamechanganyikanga kwa hizo room. Sasa venye ulikuwa unaenda kwa hiyo room, ulikuwa unaenda unalala na wanaume. Mimi hadi ni kama tu maisha yangu sijui ilikuwa imeumbwa aje. Tangu utotoni mwangu hakuna kitu yenye ilikuja kubadilika. Yani hakuna kitu
Mahali pia unaenda at least ujaribu kujikimu pia ni mashida.
Sasa hata kwenye nilikuwa nimeambiwa kuna pesa mingi, ndio hiyo sasa mateso ilianzia. Mimi hadi kurudi kwangu Kenya ilikuwa bahati juu nilirudishwa kama mzigo. Ushaona kitu inabebwa kama package. Nilirudishwa kama mzigo. Hata wale watu wenye walinifanyia hivyo, mi nasemanga walinisaidia juu kama si wao saa hii ningekuwa nimefariki. Hata sijui ningekuwa wapi. Hata sijui kama ningekuwa najiwezea kujifanyia kazi kama saa hii venye najifanyia. Tu unaona hao wababa wa Filipino ulikuwa unalala na wao, alafu kuna ile record Enye hao wasichana walikuwa wanarekodiwa kwa ofisi inatumwa, ama wasichana wanabebwa wanarudishwa kwa ofisi. Kuna watu wenye walikuwa wanakuja kuangalia. Sasa sisi instead of turudishwe kwa ofisi, sisi tulikuwa tunachukuliwa video. Na hiyo video kulikuwa na mtu alikuwa anasimama hapo kando yako anakwambia, ukijaribu kudanganyana ama ujaribu kuongea kama mtu mwenye anaogopa, wewe utakufa, huku utawahi toka. Unaona huku kama kuna watu wenye wanakaa watu wa kweli. Na unakumbuka tu kweli hakuna mtu, na unajua uliambiwa ukienda huko unafaa ukae venye wao watu wanakaa. Vile wako ndivyo unakaa. Sasa mimi mashida ikanigonga ikanigonga, siku moja nikabahatikia kukakuja kuna wale watu wenye sasa wenye wameathirika, wenye wamekaa huko sana, kwa wenye hawapati kazi. Tukaambiwa tutarudishwa, yaani kuna ile package yenye mnachukuliwa mnarudishwa sasa Kenya mkiwa pamoja. So naona mwili wangu ilikuwa imedhoofika hadi kwa saa hii nasikia tu uchungu ndani yangu nikikumbuka hiyo maneno.
Huu wakati hii kazi mnafanya na taxi drivers, hawa watu ndio wanalipa ama nyinyi mnalipwa?
Ukienda for example, unalipwa madam mwenye amekupeleka, yeye ndiye atachukua pesa juu yeye ndiye anakulipia hostel, yeye ndiye anakulipia gari yenye inakupeleka huko kwenye hao mataxi drivers wako, na yeye ndiye anakupea chakula. So hakuna vyenye utaenda kumwambia madam nipe pesa. Juu unaona hata kwa ile nyumba ingine yenye walikuleta, walikuwa wamekuleta ni kama wanakutupa urudi kwenyu kama bado uko mgonjwa. Lakini juu huyo madam mwenye hiyo ofisi yenye nilirudishwa aliweza kunisaidia. Alinisaidia na nikapona, ndio baadaye nikapelekwa kazi. Sasa venye huyo madam alinisaidia, sasa kuna venye hata akupee, tulikuwa tunalipwa 500 SR. 500 sasa per month after umeshaenda. Na unaona kwa siku unaweza enda ulale na wanaume wanne siku moja. Sasa ilikuwa ni kazi ngumu sana, ilikuwa ni kazi ilikuwa na majuto. Hadi saa hii ukiambiwa utamani kurudi, huwezi tamani. Juu ukikumbuka ile kitu yenye ilikuwa inafanyika, hicho kisanga chote, huwezi tamani kurudi. Haya, bahati yangu ya kurudi ilikujia kunao wasichana wenye walikuwa wamedhoofika kimwili na bado kuna wale wenye walikuwa wamekaa kwa hiyo ofisi na hawakuwa wanaenda kazi. Sasa unaona agency ya huko bado ile agency ya Kenyans wanakuja wanawasaidia.
Agency yenye iliwapeleka.
Agency yenye iko huko yenye inasaidia wasichana wa Kenya. Sasa unaona huku hata hakuna kutembea, ni kwenye umefungiwa huko huko tu ndivyo unakaa, hata ujui nje, hata jua kuona ni shida, labda ule mtu mwenye anakubeba na ule mtu mwenye anakurudisha na kwenye unaenda kupelekwa wenye unapata huko. Haya, sasa hao agency wakakuja, tukaambiwa kuna watu wamechaguliwa kadha wa kadha na wataweza kurudishwa nyumbani kwao. Na juu wameshindwa na kazi, itabidi wamerudishwa. Sisi hata hatukuwa tumejitayarisha, hata nilikaa, lakini pesa yenye nilikuja nayo hapa hata si pesa yenye zasaidia mtu. Tulikaa tukakaa, hiyo agency wakakuja. Sasa wakati wenye walikuja ilikuwa ni toka mbio mbio, toka mbio mbio,
Kama ng'ombe zikipelekwa kwa zizi.
Toka mbio mbio. Hata hakuna vitu zako ulikuwa unachukua juu before upack, na unaona umeraukiwa tu hivyo kighafla, ukaambiwa we toka, na unajua yaani umekaa huko umesumbukia huko, kitu unasikia hapana, hadi hii inafika pahali tu unashinda tu kulia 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 juu yale mambo umepitia, hapana. Haya, tukakuja tukaletwa kwa airport, tukaingishwa ndege, tukakuja. Venye tulikuja nyumbani, mimi hata sijui nifanye nini. Saa hii sina kazi. Saa hii mtoto wangu bado hata shuleni yako anasumbuka, hakuna mtu wa kumlipia karo.
Ulikuja tena kupata mtoto?
E, nilimpata nyumbani sasa na nyanya yangu.
Hakuna mtu saa hiyo anatusaidia, hakuna mtu saa hiyo anaweza nisimamia. Natoka asubuhi naenda kutafuta kibarua. Nikipata nakuja na saa hii naomba mtu anisaidie at least.
Ngoja kabla tufike hapo. Huu wakati wote ukipitia hizi vitu nini, kuna maybe mtu ulikuwa at least unamwambia vitu unapitia hizo uko Saudi sasa. Hii time hawa huu mababa na kijana wake wanakudhulumu.
Kulikuwa na wasichana wenye tulienda na wao.
Oh.
Sasa unaona ile wakati wenye nilimwambia juu mimi sielewi hii simu yako venye unanionyesha Kiarabu, juu sijui ka pesa zangu zimefika nyumbani. Sasa hiyo simu yenye alininunulia, hiyo simu ndio ilinisaidia. Juu hiyo simu ndio ilikuwa inafanya nazungumza na hao wasichana wenye tulikuwa na wao. Hao wasichana ndio walinisaidianga hadi huyo mama akanitoa kwa hiyo nyumba, akanirudisha kwa ofisi. Sasa venye nilirudishwa kwa ofisi, network yani ikapotea. Sikupata hata namba ya kuongea, sikupata ile credit ya kuweka ili niweze kuzungumza na wao. Sasa ndio maana wakaniingiza kwa hiyo kampuni ya kuenda kulala na taxi drivers.
Ui. Yaani tuseme tu hivi Mary, watu mtu atatoka hapa anaenda kufanya kazi ya nyumba, ukifika huko unageuziwa.
Sasa kwa ile nyumba ya kwanza, kwa hiyo huo muda wa kwanza venye niliwatumikia, au watu ni wazuri sana. Hakuna mtu mwaminifu ama mtu mwenye anaweza kutunza vizuri kama huyu. Lakini baba, sijui ni baba ama ni shetani limuingia. Mwezi wa pili hapo nikimalizia mwezi wa pili vile nilianzia kuuliza kama mbona sionyeshwi message ya simu venye kama nimetumiwa pesa ama bado sijatumiwa. Sasa hapo ndipo baba akachukua advantage ya kunitetea ati nikae kwa nyumba, mama aache kuteta akisema anirudishe kwa ofisi. Juu ati pesa zangu sizioni na silipi na nafanya kazi. Sasa kwa hiyo advantage ya kunitetea hapo baba ndivyo naye akaanza kunitumia wakiwa na kijana yake.
God.
Hiyo ofisi walinisaidia, venye walinirudisha walinisaidia, lakini venye walinipeleka sasa kazi hiyo nyumba ya huyo mwanamke mwenye alinisaidia hadi nikapona. Hapo ndipo nilijutia mateso, ni kusema nini.
Juu acha nikwambie, hata kama ule mama labda hadi wa leo hakuwahi jua kitu ulikuwa unapitia pale. Juu sasa kama
Niliumia na kuambia. Hadi saa hii kuna wakati wenye naweza kuwa naenda haja kubwa, uone yani unasikia yani kama nyama zikitoka, nyama zinatoka, saa zingine zinabaki. Hadi kuna ka kitu ka pipette mimi hutumia bado kujirekebisha venye juu mwili yangu iliharibika kabisa.
Yenye imewekwa huko nyuma.
Mwili yangu iliharibika kabisa. Hadi saa hii nasikianga tu mauchungu nikikumbuka kitu kama hiyo.
Pole pole mama. Juu unajua, can you imagine sasa ulitoka huku ukijua unaenda kule at least maisha ibadilike na kumbe iliharibika.
Na mashida ikaanza
No.
Mimi hadi nasema mimi hata nipewe wakati tena, siwezi. Siwezi. Wacha ning'ang'ane, wacha nijaribu nikiwa tu hapa kwetu nyumbani.
Heri hata uende mjengo uokote maplastic.
Kuna wakati ingine mtoto wangu alikuwa amedhoofika kimwili. Sasa hii nilimchukua kutoka kwa ule nyanyangu, sasa inakaa na yeye. Alidhoofika kimwili, nikashangaa nitafanya nini. Kuna sehemu ingine nilikuja ilikuwa inaitwa Kang'oki. Hiyo pahali tulikuwa tunakuja tunaosha machupa. Kuna hizo chupa za pombe. Kila crate unalipwa 50 bob. Na unajua crate haibebi chupa moja, inabeba chupa mingi sana.
Yes.
So ilikuwa inabidi nang'ang'ana nikiwa na mtoto wangu akiwa mgonjwa, naenda tunafanya hiyo crate moja. Hiyo crate moja hiyo 50 bob ndo nalipwa, naenda nanunua chakula Na ndio naenda najaribu kuweka kidogo. Although maisha ilikuwa ngumu, hata saa zingine nilikuwa naenda nikiomba kwa barabara. Juu ya venye nasikia. Nilikuwa nasikia vibaya sana. Nilikuwa naomba hata kama mtu ako hapo, mtu anaweza jitolea tu, hadi kama ni kazi ya nyumba na hapo, mi nitajitolea, nitaweza kujisaidia. Hata mtoto wangu asome, juu saa hii hata asomi, saa hii sina kazi, saa hii nasumbuka niking'ang'ana. Naona tu maisha imekuwa ngumu, naomba tu nisaidiwe.
Haujafika mwisho na Mungu atafungua njia, maana unajua cha muhimu ni kuamini Mungu. Unajua kama si Mungu pia ungeweza kutoka pale. Unaona the whole thing ati kulikuja tu ikakuwa kuna wasichana wanafaa kutolewa Saudi waletwe Kenya, si rahisi.
Walai, hiyo nyumba si rahisi tena upate hiyo connection ya kutoka huko. Unaona ukitoka huko labda utoke ukiwa umeuawa ama ukuje ukiwa mfungwa. Juu unaona bado ni watu wenye hawana huruma na wewe. Ni watu hata wenye wewe wakikuona wanakuona tu ni kaa kitu imetupwa hivyo.
Chombo tu ya kutumia na venye wanataka.
Juu unaona hao watu hamfanani hata rangi. Hakuna kitu yenye wanaona. Wanaona, unaona sijui, unaona mtu mwenye ameachika kabisa, mtu mwenye hana hata uwezo. Hao watu wanakuona hivyo, wanakuona ukiwa maskini kabisa. Wanakuona tu ukienda huko hakuna kitu yenye wewe unajiweza kujifanyia. Wanakuona wewe ni hata ni mtu mwenye ametupwa, hata mtu ana maana.
Wow. So tukimalizia maybe ungependa kuambia watu wanataka kwenda Saudi nini?
Mimi ningewaambia mwenye anataka kuenda ajaribu kuenda, juu nasikianga juu wasichana wenye niliendanga na wao bado kuna mwenye alimalizia contract. Yeye aliniambia alibahatikia. Lakini sijui ni kubahatikia design gani, juu mimi nilijikakamua. Nilijifanyia kazi yangu kwa mikono, nikikumbuka ile mashida yenye nilikulia nyumbani. Najitia nguvu kabisa, nafanya kazi. Lakini mimi naweza ambia mtu akitaka kuenda, wewe uende tu ukiwa unajua sheria venye inaenda, na ukiwa unajua penye unaenda, huyo mtu mwenye unaenda kupata anakaaje.
Wow. Na we mwenyewe as a person, kwa mtu anakutazama unaweza mwambia nini?
Mtu mwenye ananitazama, kwanza naweza ambia wenye walinisaidia kurudi huku Kenya asante. Juu si kwa nguvu yangu, kwa nguvu ya Mungu na usaidizi wao ndio maana nilifika hapa. Kwa upande wangu ningeomba mtu anisaidie, anipee kazi, hadi kama kujaribu kuhitimu, hata kama mtoto wangu asome, asipitie maisha yenye mimi napitia hadi kwa saa hii. Nateseka sana. Mtu anisaidie, ajitokeze, anisaidie tu na atanipata huku Dundori, Nyandarua.
Wow. Na sasa ungependa maybe kupeana namba ama mtu anaweza akakupata aje?
Kwa kunipata niko hapa Nyandarua Dundori, ukipita barabara ya kwenda kuteremka, ukienda kwa Kiogo, niko hapo Dundori, unaweza nipata na namba ya simu 0743 46 76 56 25. Na nitashukuru sana kwa mtu mwenye atanisaidia, mtu atanipea kazi, kazi yoyote tu mimi nitakufanyia kwa nguvu yangu, nitakutumikia hata tutasumbuana.
Rudia. Rudia namba.
Juu mimi najiamini kwa upande wangu, kazi naweza.
Okay. Unaweza rudia hiyo namba?
0746 76 56 25.
Okay.
Nitafurahia sana kwa mtu mwenye atanisaidia kwa wakati huu. At least niweze kusomesha mtoto wangu na niweze kumtengenezea maisha yake ya kesho.
Pole. Okay. Pole, pole sana kwa vitu ambao umeweza kupitia. Kwa hali yote zidi tu kumwamini Mungu. Unaona, umepitia hali ngumu sana, hata haijafika mahali ati unasema ni kufurahia maisha.
Sana. Walai.
Unajua kutoka utotoni ndio hiyo familia pia wakakusaliti, mahali pia unaenda kazi wakakuwa wanakurushanishia hivi kama mtu hana watu wake.
Hata saa hii nakaa peke yangu, nang'ang'ana.
Kuna kanyumba nilipata, lakini kanyumba kenyewe bado kanapenyesha baridi na mtoto. Hadi saa hii bado anadhoofika kimwili. Sasa nilikuwa naomba mtu anisaidie at least niweze kusaidia mtoto wangu.
Sawa sawa, pole sana, ubarikiwe kwa kuongea na Mungu afungue njia.
Amen.
Maana kwa kila yote, mambo yote, siku zote ni Mungu ambaye tunatumainia na pia akulindie mtoto wako na akulinde pia na wewe.
Wala.
Aya, shukrani sana.
Asante sana.